Mambo vipi? Baba, hii Yanga iko Bongo bahati mbaya. Marefa wa Kitanzania wakichezesha haki, hakuna timu yenye uwezo wa kumzuia Young Africa. Hawa jamaa wamejipanga. Tuacheni ushabiki jamani. Nadhani mpira unaochezwa kila mmoja anauona. Kila siku tuwasisingizia timu haijaungana. Tuje na kamba uwanjani siku moja tuwaunganishe, tuwafunge mashati wakiwa wanacheza. Oya, mpira leo nimeukonga moyo wangu, maumivu yote ya mchana yameisha.
Tulitegemea Yanga akawa bora kiasi hiki na Azam ambaye amesajili sana.
Kusajili wachezaji na kushinda ni vitu viwili tofauti. Timu ina combination, timu wachezaji wanaelewana. Uwekezaji waliofanya Yanga ni bora kuliko Azam. Huwezi ukalinganisha uwekezaji wa Yanga na klabu yoyote Tanzania. Mchezaji bora hahitaji muda kuingia kwenye mfumo. Mchezaji bora akiingia kwenye kikosi anakichafua. Mwangalie Shedrack Boka yule, mwangalie Prince Dube, wana muda gani? So wamesajiliwa sana huyu nani huyu Okejepha. So wamesajiliwa sana huyu SGR, Debora, wote si muda mmoja, lakini angalia performance yao, unagundua kwamba kuna usajili na kuna ujanja ujanja. Yanga wametuacha mbali sana. Leo amechezesha Arajiga, amesimamia sheria 17 za mchezo, haki bin sawia, njano njano, faulo faulo. Azam amekufa ngapi hapo? Ile mechi yetu angechezesha urefa, bango la saba lingesimama hapa kwa ndio. Na mimi hichi kitu kinanishangaza, kwa nini refa bora hachezeshi mechi ya Simba na Yanga? Huyu Arajiga ndio takiwa acheze. Kwa sababu gani? Ana misimu anachukua tuzo za refa bora, unamweka risasi, ana balance mchezo. Wangemweka huyu tukaiona burudani. Mimi sijaridhika na maamuzi ya refa kwenye mechi ya Simba na Yanga kwa sababu nimeshindwa kuiona timu yangu halisia. Leo Kayoko kasimamia sheria 17. Mmeona ubaya ubwela? Mmeona ubaya ubwela? Leo Ramadhani Kayoko hakuwa na balance mambo. Ngoma kazingua kala umeme. Vile ile ndio performance halisi ya Simba mlioiona. Yule Costi kauawa na Azam chuma 5. Costi amechoka pale. Yaani pale amechoka, katoka kupigwa chuma 5. Angalia Azam aliyefunga Costi chuma 5, kafa chuma 4. Wananchi! Hatari! Hatari! Yaani Yanga, sikilizeni. Mimi natoa tamko leo kama mwana Simba wa mtaani, mimi Simba wa porini mzee. Yanga akabidhiwe kombe la NBC, Yanga akabidhiwe CRDB Confederation, alafu anayemtaka amfuate uwanjani. Yanga atatuaibisha. Kampiga Azam aliye bora. Sasa hivi kola imeenea. Wa kwanza wa kwanza, wa pili wa pili, wa tatu wa tatu, wa nne wa nne.
Linakuwa shindano la tatu msimu uliopita ligi kuu wa kwanza Yanga, wa pili Azam. CRDB wa kwanza
Tafsiri ni kwamba mafuta na maji vinajitenga. Mafuta na maji vinajitenga. Brother, huwezi kwenda kuokota wachezaji kwenye timu zilizofeli. Cha kwanza, timu iko nafasi ya 8, timu iko nafasi ya 10, wengine wameshuka daraja, ukasema unaandaa kikosi bora. Sisi Simba ni timu kubwa, tulipaswa twende kwenye vilabu vikubwa tukashusha wachezaji. Leo hii imeingia pre-season, imecheza ngao ya jamii, lakini kocha anasema leteni mshambuliaji mwingine, sijaona kitu hapa.
Huko Mkwala na leo.